Amen.
Kwa majina naitwa Victoria Method, ni mkazi wa Kigogo Fresh.
Ndio.
Napenda sana kumshukuru Mungu wa madhabahu hii alivyonitendea kwa haraka sana.
Ndio. Kwa haraka sana.
Kwa haraka sana, kitu ambacho sikukitegemea.
Ndio. Amen.
Nilikuwa na ajira mwaka jana, nimekaa kwenye hiyo kampuni ndani ya miaka 10.
Ndio. Ndio.
Nikaomba uhamisho, nilikuwa naishi Moshi.
Ndio.
Nikaomba uhamisho nihamishie hapa Dar.
Ndio.
Wakaninyima uhamisho. Sasa nilipokuja kuomba likizo mwezi wa saba, ilikuwa mwezi wa saba mwaka jana.
Ehe. Ndio.
Wakanipa likizo, lakini nilipokuja kurudi kazini nikakuta wamenitoa kwenye system moja kwa moja.
Haupo.
Sipo.
Ehe.
Nikarudi nyumbani.
Eh.
Mshahara kuniingizia. Kwa hiyo hicho kipindi nikawa na mazingira magumu sana.
Ndio.
Nikarudi nyumbani na shangazi yangu mmoja, yeye ana uwezo sana.
Eh.
Nikamwambia shangazi, naomba nisaidie nipate eneo hapa Kariakoo, sababu yeye ana maeneo yake.
Ndio.
Yaani alinijibu jibu ambalo kiukweli lilinikatisha tamaa.
Ehe.
Yaani sikuelewa nifanye nini.
Ndio.
Hasa nimekaa hivyo bila matumaini yoyote.
Eh.
Nilikuja katika hili kanisa mwezi wa 3.
Ndio.
Nilianza kusali hapa mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Ehe.
Baada ya kufika hapa, kwa kweli Mungu ananifungua siku hadi siku, yaani kila siku.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi tena. Mimi nakwambia atakayevumilia ndiye atakayeokoka. Anayevumilia ndiye anayefanikiwa. Sio unakuja tu kama chafya, unataka ufanikiwe uondoke, ukimbilie wapi? Tulia kwanza, ujengwe ujengeke. Ehe.
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Maana juzi baada ya wiki iliyopita hiyo, baada ya kutoka kwenye ibada ilikuwa saa 2 usiku, nilikuta yule shangazi yangu ambaye tayari alishaninyima kile kitu nilichokuwa nakihitaji na kutamani.
Ndio. Saa 2 usiku. Ndio.
Nikakuta amenitafuta, amenipigia, nilikuwa sijapokea sababu nilikuwa kwenye ibada.
Ndio.
Akanitumia voice note. Mwanangu, naomba wewe unatembea tembea unakuja hata mjini, unapishana na vitu.
Ndio. Ehe.
Nikasema kwa nini shangazi aniambie hivi? Na wakati ni mtu ambaye tayari nimeshamkatia tamaa.
Ndio.
Nikasema Jumatatu namtafuta. Jumatatu sikuenda, nikaenda Jumanne nikamfuata. Nilipomfuata huko akaniambia, mwanangu, nimekuwekea eneo lako. Kumbe kile kipindi nilimwomba lile eneo alikuwa amebomoa, anaanza kujenga ghorofa kwa ajili ya kupangisha na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Sasa saizi liko katika kumalizika.
Eh.
Akaniambia, mwanangu, nimekuwekea sehemu yako, nahitaji uje ufanye kazi, ufanye biashara, ubadilishe maisha yako.
Eh. Yes. Pigia Yesu makofi mengi tena.
Ni kitu ambacho sikukitegemea, sababu alinikatisha tamaa mwanzo, alafu sikutegemea kama ataweza kuniita kwa haraka hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Eh.
Baba, kwanza naomba unisamehe, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimetendewa sana hapa katikati, lakini sikuja kufanya hata ushuhuda hapa.
Ndio. Ndio. Ukuja kutoa ushuhuda.
Sikuja kutoa ushuhuda kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinanichanganya bado ambavyo vinaendelea, lakini naona saizi mambo yanazidi kuwa mazuri.
Mambo yanaenda kuwa mazuri.
Mambo yanazidi kuwa mazuri.
Ehe. Mimi nimekusamehe bure kwenye hilo.
Namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Kwa kweli sina neno zaidi.
Eh.
Kuna kipindi hapa kama mnakumbuka niliwahi kumpa baba usafiri kwa ajili ya emergency. Ni mwazima kidogo. Roho wa Mungu ananiambia kwamba kwa nini nisimpe baba huo usafiri ukawa kwake.
Wewe. Leo imekuwa ni siku ngumu kidogo. Okay. Mimi nakutamkia, wala sitakuombea, ila nakutamkia mpaka mwakani majira kama haya utakuwa na biashara zaidi ya tatu kubwa kuliko hizo. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Na kabla mwaka huo haujaisha, Mungu akupe usafiri mwingine mzuri kuliko huu uliopewa.
Amen.
Sema amina tena nisikie.
Amen.
Mungu akubariki sana. Sijui wanaanzagaje hii. Hiyo ni kazi kama interview. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tetemeko. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa mambo makubwa aliyonitendea.
Ehe. Ehe.
Ni kweli nilikuwa nina shida sana na gari.
Ehe.
Na kitu msichokijua, siku amenipa ile gari, baba tumia hii gari. Unajua mimi ni muoga sana na vitu vya watu.
Ehe.
Muoga mno. Kwa nikawa muda mwingi hata kama hajanikumbuka mimi huwa namchatisha ili aniambie kama ana shida niambie.
Amen.
Umenielewa vizuri eh?
Amen.
Lakini moyoni kana nasema Mungu, hii gari mbona kama inafanana na mimi? Sema amen.
Amen.
Kuna watu wachache nilishawahi kuambia, nikamwambia mimi hata nikija kununua gari nitanunua kama, umenielewa vizuri?
Amen.
Nikinunua gari nitanunua kama hii.
Amen.
Naona hata nikishuka nikiangalia inafanania.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa mambo makubwa aliyonitendea.
Amen.
Mungu leo amenipa usafiri. Mungu awabariki sana. Ninajua ni maombi yenu. Ni maombi yenu. Ni maombi yenu mnayoniombea. Kuna watu mnaniombea. Baraka hizi si kwa sababu mimi najua kuomba, ni kwa sababu yako uliyeniombea. Na wewe Mungu akulipe sawa sawa na maombi yako.